Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wa mikoa na wilaya zote za Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar na kufanya nao mazungumzo yaliyolenga kuwashukuru kwa kazi kubwa walioifanya katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015, ambapo yeye aliibuka mshindi na kubeba jukumu la kuiongoza nchi kwa miaka mitano. Kipindi hiki kitakuletea aliyoyasema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kabla ya kukuletea hayo, kwanza sikiliza salamu za utangulizi zilizotolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Abdulrahman Kinana.
Kama tulivyokubaliana kwenye kamati kuu iliyoketi mwezi Disemba hapa Ikulu, tulikubaliana tufanye tathmini ya uchaguzi. Tathmini hii ilikuwa na vipengele vingi, ingawaje moja ndiyo inayosikika zaidi. Tathmini, tulikubaliana tufanye tathmini ya maandalizi ya uchaguzi, mchakato wa kuwapata wagombea, namna kampeni zilivyofanyika, namna tulivyoshiriki, matokeo, upigaji kura tulivyoshiriki, utangazaji wa matokeo, changamoto zilizojitokeza na namna mlivyoshughulikia changamoto hizo. Napenda kutoa taarifa kwako ndugu Rais kwamba wilaya zote na mikoa yote pamoja na jumuiya zote zimeshaandaa tathmini hiyo, zimewasilisha makao makuu ya chama ofisini kwangu. Kikao kijacho cha kamati kuu kitakachoketi wiki ijayo, moja ya kazi itakayofanya ni kupitia tathmini hiyo, na sote tunakubaliana kwamba ili chama chetu kiendelee kuwa imara, kiendelee kuaminika, kuwaongoza Watanzania, lazima kila baada ya uchaguzi tufanye tathmini, tathmini inayotupa fursa ya kujiimarisha zaidi kwa chaguzi zijazo.
Baada ya salamu hizo ndipo akafuata Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Swala langu kubwa nililowaitia ni kuja kuwashukuru. Tunaambiwa katika maandiko tushukuru, na nilikuwa najiona nina deni sana kubwa moyoni mwangu, kwa sababu ninafahamu makubwa mlionifanizia ninyi, kwa sababu ninaamini kabisa bila ninyi mimi nisingekuwa rais.
Pia Rais Magufuli akaelezea tofauti zilizojitokeza katika uchaguzi zilizowagawa wana CCM. Hapa akapiga la mgambo kutaka wana CCM wawe kitu kimoja, wasameheane, waisimamie serikali ili ipate mafanikio kwa iliyodhamiria.
Kwa vile uchaguzi umekwisha, tujifunze kusameheana. Na inawezekana tukianza kuchunguzana, huyu alikuwa kwa nani, huyu alikuwa kwa nani, huyu alikuwa kwa nani, hatutafika. Tunaweza tukaishia na kukivuruga chama chetu. Kila mmoja atamtafuta huyu, mwingine atasingiziwa huyu, mwingine atatafutwa huyu, lakini kumbe mwingine kule kwenda kule kulisaidia mimi nikawa rais. Kwa hiyo niwaombe, na hili nazungumza kwa dhati kutoka moyoni, kwa sababu tunafundishwa kusameheana na kusamehe na kusahau yaliyopita. Yale ya nyuma yote tuyaache, tuanze kuganga sasa ya sasa, kwa sababu ninafahamu kama kuna makosa mengine yalitokea nyuma, inawezekana ni sisi viongozi humu humu ndio tuliyaleteleza, kwa sababu hatukuchukua hatua kwa wakati ule. Sasa kwa sababu wakati wa uchaguzi umeshapita, basi tuanze na ukurasa mpya, na wale ambao wamo basi wajirekebishe na twende mbele kwa ajili ya kujenga chama chetu, kwa sababu sisi tuliokizofisha chama ni sisi wenyewe. Kila mmoja anajua, na wapinzani wetu walitumia hiyo weakness yetu.
Lakini pia tulithamini sana pesa kwamba ndio kila kitu. Tukasahau kwamba hizi fedha ndio zinatukaanga na kukiua chama chetu. Wala hatukuuliza hawa wenye pesa wamezitoa wapi na wamemuibia nani.
Baada ya shukrani, Rais Magufuli akatoa ujumbe wake uliojikita kupiga la mgambo kwa wana CCM kumpa ushirikiano katika kipindi chote cha miaka 5 ya uongozi wake na dhamira yake ya kuijenga Tanzania mpya.
Nataka niwaeleze ndugu zangu, chama chetu hata kilijaribu kuingia kwenye miradi fulani fulani tuliowapa kwa kuwaamini, na hiyo miradi ndio wametuchezea na wametuibia hizi fedha zote. Miradi badala ya kuwa ya chama imegeuka kuwa miradi yao, na wamekuwa na sauti kubwa za kuamua anayemtaka awe nani ndiye anakuwa. Kwa hiyo tumejikaanga CCM kwa mafuta yetu wenyewe. Sasa ifike kama tulifanya makosa tusifanye makosa tena. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu, kama kiongozi niliyotokana na Chama cha Mapinduzi, sitawaangusha kamwe. Nasema kwa dhati, sitawaangusha, kwa sababu bila ninyi mimi sipo. Ninafahamu kwa jinsi mlivyoshiriki kikamilifu kila mmoja katika maeneo yake katika kukipigania Chama cha Mapinduzi. Na huo ndio uchaguzi. Na ndio maana nasema ndugu zangu, mimi mlioamua kuniweka madarakani ili niwafanizie kazi pamoja na makamu wa rais na viongozi wote walioko ndani ya serikali, tutafanya kazi kwa nguvu zetu zote tukimtanguliza Mungu katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Haya yote tunayoyafanya na hatua tunazozichukua, tunachukua kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na ilani yetu. Tunataka tuanze kujenga standard gauge reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, Kigoma, Rwanda na Burundi. Na ndiyo maana katika bajeti ya mwaka huu kuna zaidi ya trilioni 1 zimetengwa. Lakini katika mazungumzo ambayo tumemtuma Mheshimiwa Kikwete pamoja na wataalamu wengine, ni pamoja pia na kupata fedha zingine kutoka China. Na jana amenieleza Wachina wamekubali kutusapoti. Lakini pia tunataka tujenge heshima ya Tanzania ya kuwa na ndege zetu, na tumepanga kununua ndege mpya 3. Kuna mambo mengi ambayo tumeyapanga. Tumepanga pia kuboresha masuala ya elimu, afya na kadhalika. Wahusika katika wizara watalizungumzia zaidi wakati wa bajeti. Lakini tumepanga pia kupunguza matumizi ndani ya serikali. Hatua tunazozichukua hizi ni kwa sababu tulikuwa tumefikia mahali pabaya. Wapo watu ndani ya serikali kwa kutumia mamlaka yao, unakuta mtu yeye ni mmoja anafanya kazi, lakini anaandika watu wengine wafanya kazi hewa zaidi ya 57. Kwa hiyo mishahara ya hao 57 hewa anaichukua yeye. Kwa hiyo serikali inalipa watu 57 kujumlisha na yeye, maana yake 58. Mchezo wa namna hii ulikuwa umeshazoeleka mbele ya wataalamu. Kila mkoa, kila wilaya imekuwa na wafanyakazi hewa. Na mimi na uhakika katibu mkuu, hata kwenye chama wako wafanyakazi hewa, kwa sababu watu ni wale wale, ni Watanzania wale wale. Kwa hiyo na wewe uanze kuchukua hatua za wafanyakazi hewa walioko kwenye chama. Tumekuwa tunatumia fedha bilioni 583 kulipa mshahara tu, na katika mle tunalipa wafanyakazi hewa wengine. Mpaka leo kwenye rekodi ya leo, wafanyakazi hewa ambao tumewatoa kwenye rejista wamezidi 7,700. 7,700.
Na bado uchambuzi unaendelea. Sasa mnaweza mkaona kama kuna wafanyakazi hewa wa namna hiyo ndani ya serikali, hizi fedha zote zinazolipwa, mabilioni ya fedha, yangeweza yakaenda kwenye huduma za afya, yangeweza kujenga mahospitali, yangeweza kujenga mashule, yangeweza hata kuongeza mishahara ya watumishi ambao wanafanya kazi, yangeweza kujenga barabara na kadhalika. Hii ndio imekuwa trend, na ndio maana tumezungumza sisi hili tutalisimamia. Pamekuwa na watu, kwa mfano mmoja amepelekwa mahakamani hivi karibuni, anafanya TRA kule, ana akaunti 17 za wafanyakazi hewa. Ndiyo imekuwa trend. Kwa hiyo unafika mahali unashindwa, unasema hiki kweli kilikuwa kinafanyika katika nchi yetu. Na ndio maana tulipokuwa tukizungumza, jamani, mtuombee, lengo letu ni kweli mtuombee ili tufanye kazi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote, kwa sababu mauchafu haya ndiyo yamekuwa yakikichafua Chama cha Mapinduzi. Wanaofanya ubaya ni watendaji wa serikali, matusi kinatupiwa Chama cha Mapinduzi. Wakati ninyi mnahangaika, hamna mishahara, hamna mafuta, mnazunguka kwa shida, lakini wale mliowaamini mkawaweka madarakani ndio wanawachafua ninyi, matusi mnayapata ninyi, wao wanapata fedha za bure. Ndio maana nimesema wakati umebadilika sasa, hawa lazima tuwashughulikie. Wako wengine wanalalamika lalamika, wanasema tunawanyanyasa, hiji haki za binadamu, ati kwa sababu tunawatangaza hadharani. Kwa hiyo wao walikuwa na haki mno kuwaibia hadharani wa Tanzania. Waliwaibia Watanzania hadharani, lazima tuwatangaze hadharani. Mateso walioyapata Watanzania mamilioni kwa sababu ya kuibiwa na hawa wachache, lazima na wao waanze kupata hayo hayo mateso. Kwa hiyo kama ni haki za binadamu, ziko haki za binadamu tu kwa matajiri waliokuwa naiba. Haki za binadamu kwa hawa walioibiwa hakuna haki. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hawa wanaowatetea nao ni majipu, nao tutaanza kuwafuatilia kwa sababu ndugu zangu, haingii akilini watu wamelia kiasi hiki, halafu serikali inajaribu kuchukua hatua, mtu anasimama hadharani bila kuogopa na kuwatetea. Watu wamekufa kwa sababu ya hawa. Wapo watu wamekosa madawa hospitalini, wamekufa kwa sababu hizo fedha zililiwa na watu wengine. Nchi hii watu walikuwa wamefikia wengine, pesa si kitu. Kwenye mabodi haya wamekuwa watu wanaondoka, badala ya kukaa hata kwenye hoteli tu za Tanzania au kwenye ofisi zao, wanakwenda kufanizia vikao vya bodi Ulaya. Ninyi viongozi wa CCM mnakaa kwenye miti kueneza sera na ilani ya CCM. Mnanyeshewa mvua na wananchi vijijini. Wao wanachukua ndege wanaenda Ulaya pamoja na bodi, kana kwamba hapa hakuna mahali pa kukaa. Wanakwenda Ulaya, wanalipa mabilioni ya fedha ya wananchi wa maisha ya chini ambao mmekaa nao ninyi viongozi kwenye miti. Hata ukimtoa huyo, hata nikimsema hadharani wanasema hata nimefanya kosa. Lakini kwa bahati nzuri aliyewateua ni mimi.
Na niliwataja hadharani. Sasa kwa nini wafurahi kutajwa hadharani siku ya kuteuliwa, wasitajwe hadharani siku ya kutumbuliwa? Kwa sababu hao ndio saizi yangu ninaotumbua. Kama ni mkurugenzi wa manispaa au wa wapi, nimemteua mimi. Wanasema hata apewe muda wa kujieleza. Ajieleze. Yeye aliwapa muda wananchi aliokuwa wanawaibia kujieleza kwao. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndugu zangu wana CCM, sisi tutaendelea kusimama imara. Tunataka Tanzania iwe Tanzania yenye neema. Tanzania ni tajiri, ina kila kitu, ila pamekuwa na watu wachache ambao wameitumia vibaya sana nafasi zao. Tutahakikisha tunawashusha chini kwa nguvu zote. Na ndio maana mmeona katika bajeti ya mwaka huu zaidi ya bilioni 29 zitapatikana, lakini 40% zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Tunataka twende mbele, yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tuyatimize haraka, na uwezo huo tunao, lengo tunalo na nia tunayo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nipende niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sapoti yenu kwa serikali yangu. Nimekuwa nikisikia maeneo mbalimbali mkitupongeza, mkitupa nguvu, muendelee hivyo. Sisi wenzenu tunafarijika na tunaona tuna wajibu kweli wa kutekeleza haya tunayotakiwa kuyatekeleza. Niwaombe tu viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sasa hivi kampeni zimeisha na nimesema yaliyopita si ndwele, basi tuanze hata kuzungukia katika maeneo yetu tukiwashukuru na kuwapongeza wananchi. Kila kiongozi katika mahali alipo akaisimamie serikali. Kwa kifupi, ninyi ndiyo serikali. Kiongozi yoyote mnayemuona kule hatimizi wajibu wake na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, huyo hatufai katika safari yetu ya kwenda mbele. Ninyi ndiyo mna kamati za siasa katika mikoa, ninyi ndio wenye viti wa kamati za siasa katika wilaya na katika matawi yenu na kadhalika, muwajadili. Na mimi napenda kuwaahidi hatutasita kuchukua hatua kwa wale mtakaoona hawafai. Tunataka viongozi wa serikali walioko kuanzia juu mpaka chini wajue Chama cha Mapinduzi kipo, na wajue kwamba serikali inayoongozwa sasa hivi ni ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka baada ya miaka 5 tutajua wengine watakao kuja, lakini kwa sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu lazima wafuate Chama cha Mapinduzi. Ni lazima ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkasimamie kero za wananchi, mkasikilize matatizo yao, mkawahusishe viongozi walioko kule wa serikali katika kutatua matatizo. Mtu anapokuwa mama anasumbuliwa hata kiwanja au ardhi au hospitalini au huduma yake yoyote, akinyanyaswa na halmashauri au na chombo chochote au hata na katibu tarafa, lawama zitaturudia sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao hakuna kitu kingine wanachokijua bali ni Chama cha Mapinduzi. Akitukanwa, akinyanyaswa, hata kama ni hospitalini, akitoka kule atasema ni Chama cha Mapinduzi. Sasa tusibebe dhambi ya kuwalinda wabaya ambao wako kule, hata kama ni watendaji wa serikali. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu wana CCM, sisi tuko pamoja na ninyi. Tutafanya kazi kwa kushirikiana na chama chetu, twende mbele. Ninafahamu zipo changamoto, Lakini na uhakika Mungu yupo, ishara changamoto zitaisha. Chama kinaweza kikaanza kujipanga kwa kuanzisha miradi, na kuwa na miradi hakuna ubaya, lakini tuwape miradi wale ambao wanaweza wakakisimamia kweli. Haiwezekani nchi kama Tanzania kile unachogusa kipo. Ukienda Nachingwea kule kuna graphite, madini ambayo yanafuata diamond. Dhahabu ipo, diamond ipo, titanium ipo, coal ipo, cobalt ipo, tanzanite ipo. Zungumza chochote kipo Tanzania. Tanzania hii ina maziwa 21, yote yana maji. Ina bahari, ukianzia kule Moa kule kwa Lushoto kule mpaka Msimbati kule chini kilomita 1422, upande huu wote ni maji, mito. Tanzania ni tajiri. Ukienda Zanzibar kule mandhari yake tu haihitajiwi, haihitaji tupate malaika wa kuja kutuambia tufanye nini. Sisi wenyewe tujitume na chama kisimamie serikali. Tutafika na tutaweza. Na ndio maana hata mapato collection ya revenue imepanda kutoka average ya 800 850, kuna wakati ilifika trilioni 1.592. Alafu wale wabaya wabaya wanaanza kuandika mizigo imepungua bandarini. Iliyopungua ni ya wale waliokuwa wanaingia bila kulipa kodi. Na wale ambao walikuwa hawalipi kodi wasije, waje kwa sababu gani? Kwa nini uwe na mizigo mingi ambayo hailipi kodi? Uwe na mizigo ya matani na matani halafu watu hawalipi kodi. Nafusi uwe na mizigo michache ya watu ambao wako committed kulipa kodi. Lakini pia katika flow ya mizigo katika bandarini kila mwezi, na ndio maana Wahaya kuna mwezi wa senene, kuna mwezi wa mchwa. Si kila mwezi mizigo itafika kwa wakati huo huo. Ina fluctuation, ina vipindi vyake. Na ndio maana collection ya revenue katika bandari katika mwezi wa 12 huwa kila nchi, kwa Tanzania huwa very high, lakini kwenye mwezi wa pili na watatu lazima inashuka chini. Ni kawaida. Kwa hiyo nataka kuhakikishia ndugu zangu wana CCM, nchi itakwenda. Na bahati nzuri sasa hivi tumeanza kupata sapoti kubwa sana kwa wafadhili. Hakuna mfadhili yoyote anayependa watu wa kwao walipe kodi, halafu kodi mletwe ninyi huku, halafu mje mzitumie vibaya. Baada ya hatua hizi ambazo tumezichukua, kila mmoja anasema wanaleta pesa. European Union wanasema wanaleta, Wamarekani wanaleta, Wadanish wanaleta, Wajapani wanaleta, wameshatoa na fedha zingine za flyover hapa na kadhalika. Tunataka nchi ibadilike. Na ndio maana katika miradi ambayo tumeipanga ni mingi. Kwa mfano sasa hivi tutaanza tena kujenga barabara nyingine ya kilomita 128 kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze, na itakuwa na flyover 5 na itakuwa na njia 6. Kila mahali kuna mipango yake ya kufanya. Kila mkoa na kila eneo tuna mpango wake wa kufanya. Na bahati nzuri katika mapato haya yanayopatikana katika mpango mpya uliosainiwa wa revenue, kuna fedha ambazo huwa tunaipeleka Zanzibar, na tumekuwa tukipeleka kule kwa ajili ya maendeleo ya kule.
Tunataka kwenda mbele kwa pamoja, na tutafika, na tutafika, na nchi wanaiheshimu. Kwa hiyo niwaeleze ndugu zangu wana CCM, tembeeni kifua mbele. Chama kipo, serikali ipo, na tutafika, na tutafika salama. Na ndiyo maana nasisitiza katika ombi langu kubwa kwenu, tusameheane, tuwe na umoja, na hili lisitokee tena, kwa sababu likitokea tena la kusalitiana ndani ya Chama cha Mapinduzi, tutakiua chama. Leo tuko hapa kwa sababu wote tunajiona ni ndugu wapendwa, tunapendana. Ndio maana nasisitiza sana ndugu zangu viongozi wenzangu, tusiende kufumua makaburi. Makaburi tuyaombee yapumzike kwa amani. Sisi twende mbele, tushikamane katika umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na chama chetu cha Mapinduzi.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Shukran kwa kukitazama. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Gerson Msigwa.